Mtoto legelega kini cheki naliwaga ivuligi ikianza nafunga magoli saba kwenye uwanja ukikaba babale baba na kaba kabu shada wa maabu shanga wakishamba bibi zungusha kamba na kupenda dada deza no please utatulia maneno ya wawili asije yakakuregeza.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Yes, nite Mr. Official Dorenzo Mnyama Oji, mtangazaji wa Moz Public TV. Ase, hii ni Moz Public TV ambayo inakuletea vipindi murwa ambavyo tunakuhabarisha siku kadha wa kadha ni yapi ambayo yanajiri hapa nyumbani na ni yapi ambayo maendeleo ya nyumbani. Kazi za hapa nyumbani ase zinaenda. Aise, makini sana kwenye kamera zetu za Moz Public TV. Tuanze na salamu nyingine inafuata. Habari za saizi mkurugenzi?
Sawa, inakuwaje?
Safi, kwema lakini.
Agachu kabisa mwanangu.
Amani ipo lakini.
Yente kweli mambo yanaenda.
Yanaenda. Mishe zinasemaje?
Zipo poa.
Bani, labda ndugu zangu wa Moz Public TV wangetaka kujua jina lako na wakutambue yani.
Naitwa Fomada.
Fomada.
Yes.
Asi labda Fomada ni msanii au ni mtu wa kawaida?
Mimi ni msanii.
Na ni msanii wa kundi gani?
True Music.
True Music. Yeah, True Music umejiunga nayo kutoka lini?
True Music.
Yeah.
Naweza nikaa kama na wiki 3 hivi.
Wiki 3.
Ndio nimejiunga.
Wewe ndio umekuja kuichukua sehemu ya nani pale?
Ya Dalton Gwiji.
Dalton Gwiji. Mbona hizi karibuni hapa tulikuwa tunasikia ni tetesi nyingi sana, ilikuwa zimetamba mitaani nini, na wana wa kitaa walikuwa wanaelewa mambo mengi, tulikuwa tunajua pale kuna mtu anajiunga pale. Sasa hivi karibuni amekuwa ni wewe, inakaaje ndugu yangu?
Ya, hiyo kitu mimi sasa siwezi nikajua, maana mimi nilikuwa naona hizo promo, ila mimi nilikuwa bado sijafanywa promo yoyote, nilikuwa bado nimekaa kimya tu.
Maana pale tulimuona KD Mnyama nini wanasema pale anajiunga, lakini hatujaona mwelekeo wake. Tukuja kumsikia ndugu Frank Sio naye pale anaungwa, lakini mpaka sasa hatujaona matokeo yake, ila tu hivi karibuni tumesikia na wewe tayari umeshajiunga pale na True Music, na sasa hivi na wewe ni mmoja ya watu wa pale, ni familia ya True Music. Na labda yalikuwa ni yapi ambayo yalijitokeza mpaka wewe kujiunga na kuja kuichukua nafasi ya Dalton Gwiji?
Ya, mimi niliongea na boss, ya niliongea na Simon, ya tukamalizana kila kitu, tukaongea masuala mkataba, akaniambia kwanza subiri, kuna mambo bado nayapanga fresh, nitakutikisa. Kwa ndo tukakaa, baada ya siku ngapi akanitikisa, akaniambia tayari umeshakuwa True Music, kaonane na Brother DM. Ndo nikaonana na Brother DM, tukamalizana kila kitu, ndo hivi kama hivyo.
Na kwa nini uhaba wa True Music Follow kupotea na ikawa kama mmeshuka kidogo hivi kwenye masuala ya industry ya muziki?
Bado tunaandaa mabomu kwa sababu hivi itakuwa ni hatari. Kwanza nyinyi hivi mmetukuta studio, bado vitu bado tunavifanya, vitu vitakuwa vikubwa tu. Yes.
Na labda kwa upande wako ni kitu gani ambacho utakuja kuwapa watu wale ambao walikuwa wameshamzoea Dalton Gwiji kupitia True Music, na labda walikuwa washakuwa na ushawishi mkubwa sana wa kumkubali, na ni kitu gani ambacho umewaandalia ili na kuwashawishi mafanzi labda waweze kukufuatilia na kuutaka mziki wako na kuupenda?
Ya, kitu ni kikubwa. Ya, naandaa vitu vikubwa sana nao watafurahi na hisi tu wataenjoy. Ya, kwa sababu kazi zangu sio haba. Lazima watapata.
Kwa labda unaona kazi ambayo Dalton Gwiji alikuwa anaifanya wewe unaweza kuifanya zaidi yake, au labda bado unakuja kujifunza, au labda umeshajua lakini jamaa bado alikuwa yupo juu yako, au vipi?
Sio kujifunza. Ya, wao wataelewa tu, watatutofautisha, wataangalia kazi yao ikoje na kazi yao ikoje. Mashabiki wenyewe ndo wataona kazi zetu. Ya, ila mimi siwezi nikasema eti kwamba ndo nijigambe kusema eti kwamba mimi kazi yangu ni juu ya Dalton, hapana. Ya, sijasema hivyo, lakini mashabiki wenyewe ndo wataona utofauti, au jamani mkali au sio mkali. Ya, ila mimi nahisi, najiamini kazi yangu itakuwa kubwa.
Yaani unahisi?
Najiamini, najiamini.
Au unajiamini.
Watakubali. Ya, watakubali, kazi yangu itakuwa kubwa.
Lakini wanasemaga hivi, mtu anajijua mwenyewe. Jikubali kwanza, afu baadaye ndo people itakukubali. I say ndo kama hivyo. Labda tungetaka kujua shida ilikuwa ni nini kwa wasanii wale ambao labda hawakuungwa. Unajua kuna watu wengi ambao walifanyiwa promo sana kujiunga na True Music ya kina Francio. Labda shida ilikuwa ni nini ambayo ilisababisha wasijiunge? Labda ilikuwa shida ni hela ambazo labda walikuwa wameomba dau kubwa kujiunga na True Music wakafeli, na ndio ikatokea wewe kuja kuungwa, labda ulikuwa umeomba kiwango kidogo cha fedha, ndio maana ilikuwa ni haraka sana kuungwa na kundi la True Music, au vipi? Lakini
Sio fedha ndogo ya ambayo nitakuwa naipata True Music, ni fedha kubwa tu. Japokuwa siwezi nikaitaja, lakini inafuatana na maelewano yao. Mimi siwezi nikajua. Mimi nimeambiwa tu nafasi ndio hiyo imeshapatikana, nikaongea tukaongea. Nikaona hela yangu ambayo napata pale inaniridhisha, ni hela kubwa tu. Japokuwa siwezi nikaiongea, ndio.
Kwa kiwango ambacho umepewa unakubaliana nacho?
Ya, ni kikubwa, nakubaliana nacho.
Lakini kwa mtazamo kama unavyojua kina Franks walikuwa wameomba kiwango cha juu kidogo, labda na cha kwako kinalingana au cha kwako kipo chini kidogo.
Hapana, cha kwangu hakipo chini, hapana, hakipo chini.
Ndio.
Wale ni watu ambao nao wana mambo mengi.
Ndio.
Ya, Frank kwanza mwenyewe anafanya kazi zake mwenyewe. Utakuta labda kuja kufanya kazi kwenye kundi, anaweza kaona kuna utofauti. Ya, kunaweza kuwa utofauti kidogo, labda ameshajizoea yeye mwenyewe kufanya kazi zake. Kwa labda atakuwa na mambo mengi. Mimi siwezi nikajua, labda unaweza kumuulizia Frank sio kwa nini hajaingia True Music. Yeye ndo anaweza kawa na majibu. Mimi siwezi nikawa na majibu yake. Ndio.
Na hususa labda kutokana na mambo haya yalikuwa ni maneno yanaongeleka, na labda kutokana na wewe kujiunga na True Music, labda uliwashawishije na wewe ili kafikia kupata makubaliano ya kujiunga na True Music? Uliwashawishi kupitia njia gani na ni kipi ulichokifanya mpaka kufikia wakakukubali na kukuunga kwenye kundi?
Kwanza mimi kabla, yani kabla ya hapo, nilikuwa mtu ambaye niliwahi kufanya interview pale kwa Mago Manoti nikitafuta hiyo nafasi.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa mimi nilikuwa tu pale, walikuwa wanajua urapa nini, wanajua kazi yangu ni ipi. Ijapokuwa kazi nafasi niliipata, lakini nyumbani kulikuwa mambo mengi, kwa niliacha kwanza. Nilikuwa nimepata nafasi pale True Stars, lakini mambo yaliyumba, nyumbani wakaona nizingua, nikaacha kwanza. Ndio yalivyokuwa, ila kazi zangu walikuwa wananijua. Kila kitu kazi zangu wanazijua, kila kitu wanajua. Na hizi kuna watu wengine washawahi kuona kazi zangu kwenye kazi ya Mago Manoti, na hisi nilifanya mle, na hisi sura yangu sio ngeni kwao.
Ila True Music inazingatia kweli?
Nini?
True Music inazingatia?
Ndio inazingatia.
Labda toka ulipojiunga na True Music ni kitu gani ambacho shakufanyia kama favor hivi?
Da, ni vitu vingi. Ijapokuwa kazi zangu bado hazijawekwa public au kazi zangu ambazo mimi nishafanya hazijapostiwa, lakini kuna vitu ambavyo nilikuwa navipata ni tofauti na kule ambako nilikuwa. Ndio.
Kwa labda ushajihusisha na masuala ya muziki hapo awali, labda ushawahi kuimba kwenye kundi lolote lile, ushawahi kuimba mwenyewe au ndo kwanza umekuja ndo unaanza sasa?
Tunaanza.
Ndo unaanza.
No, kuna kazi ambazo niliwahi kuzifanya.
Ndio.
Yeah, kuna kazi ambazo niliwahi kuzifanya. Lakini sio eti kwamba nimeanza. Hapana.
Na labda na sisi tungetaka utukaribishe kupitia Moz Public. Umesema wewe ni rapa na kazi ya urapa rapa sehemu yoyote tu tunapinduaga. Mimi mwenyewe ni rapa ise, nikipiga hapa na imani mtaenjoy. Sema tu Lorenzo nimesha staff kwa masuala hayo. Labda kwa ndugu yangu ambaye tuko naye hapa labda anaweza katupa kidogo na sisi tusikilize, tuseme ise True Music tumesajili bana. Bado yule ambaye alitoka bado mwingine yupo. Labda tungetaka utuachie kidogo kionjo.
Niwape face kidogo.
Yeah, mic iko ni mkono bado.
Mtoto legalega kinicheki naliwaga ivuligi ikianza nafunga magoli saba kwenye uwanja ukikaba babale baba na kaba kabu shada wa maabu shanga wakishamba bibi zungusha kamba na kupenda dada deza no please utatulia maneno ya wawili asije yakakuregeza.
I say ndugu zangu, na imani mmeenjoy sana mambo mengi kusikia kupitia Moz Public TV. I say ndugu yetu hapa anaupiga mwingi sana, so tunamsubiri tumsikie ni kipi ambacho ametuandalia kupitia True Music. I say ndugu yangu, labda tungetaka tujue sasa familia nini, wazazi nyumbani wanajisikiaje kwa sasa mpaka ulipofikia kujiunga na True Music?
Familia imeridhia. Useme tu mwanzo ndo kulikuwa pagumu kidogo, lakini tayari mambo yamekwisha.
Kwa sasa hivi nyumbani amani ipo imeshanta sana.
Ndio, amani amani kweli.
Na labda wewe ungependa kuwashauri nini wasanii wenzako wale ambao walitangulia kabla yako?
Sija kitu chochote cha kuambia. Yeah. Ila siku nyingine kuna kitu ambacho nitawaambia. Ila kwa leo no, bado sijawa na neno lolote la kuambia.
Hivi kabla haujawa na ushawishi wa kujiunga na masuala ya kisanii, labda ni msanii yupi ambaye ulikuwa unamkubali sana?
Hapa kwetu ambao nilikuwa namkubali
Ndio. Ndio.
msanii yoyote yule tu,
Yeah, ambao ulikuwa unamkubali kabla wewe hujajiunga. Mimi sijawa msanii, nilikuwa namkubali msanii fulani yani. Kama mimi kabla sijawa msanii nilimkubali sana Boazi, alikuwa anaimba sana gospel yani.
au kabla sijapata nafasi,
Yeah, yoyote ile ni kwa upande wote.
yani kabla sijapata nafasi ya kuanza muziki, ndio ya Mimi nilikuwa namkubali sana Follow.
Ndio.
Yeah. Follow nilikuwa namkubali sana.
Na labda kitu gani kilichosababisha ukamkubali yeye?
Kazi zake tu, kipindi ambacho alianza, so walianza na kazi ambazo mimi nilikuwa napenda, hata na mimi siku moja naweza nikaanza nazo. Ya zile kazi zao za kuelimisha nini nizitakaga, nizipendaga sana, walinikosha bro.
Na labda sasa kwa nini labda kutokana na kabla wewe kuja kujiunga na umekuja kumkuta Follow ameshatoka pale True Music, labda ni kitu gani ambacho umekuja kujisikia?
Follow bado hajatoka, Follow bado tupo naye. Yeah, Follow bado tupo naye.
Kwa mpaka sasa Follow bado ni mwana True Music.
Ndio, Follow bado ni mwana True Music. Yeah.
Labda utatuambiaje sisi ambao tulikuwa hatujui kama Follow ni mwana True Music na tunajua Follow mpaka sasa anajibeba mwenyewe?
Sasa nikajua, lakini Follow ipo True Music, yani True Music tupo kama watu wanne. Yeah.
Mpo watu wanne kama nane na nane na nane.
Nipo mimi, Young Fizz, yeah, Follow Bugatti, Mrs. Kabadi.
Kwa hiyo Follow bado yupo pale lakini na anafanya pengine tena kivyake.
Ndio, anafanya, kuna kazi ambazo anafanya za kwake na zingine anafanya True Music.
Kwa hiyo bado bana Ponga ipo bana.
Bado ipo.
Labda wewe umejisikiaje kufanya kazi na Follow na ni msanii ambaye ulikuwa unamkubali sana?
Najisikia vizuri, yani sawa.
Na mpaka sasa umeshatuandalia nyimbo ngapi toka umejiunga na True Music?
Nyimbo zimekuwa, yaani nyimbo ni nyingi tu ambazo nimeshafanya. Yeah. Wao wasubiri tu, mambo yanakuja.
Kwa hivi karibuni unatuletea kitu ambacho kitakuja kwa jina gani?
Kitu
Ukae mkao wa kula basi.
Na bado siwezi nikatia public kwa sasa. Ila ngoma bado ambayo inaandaliwa hapa ambayo tuko nayo mchaka mchaka ni ya Ibra from Bana Ponga featuring Follow Bugatti. Hiyo bado ndo tupo nayo hivi, tunaipambania kwanza. Ndio.
Labda ni neno gani unakwenda kutuachia sisi kama Moz Public na mafansi wote wa True Music ambao wanatufuatilia hivi kupitia Moz Public TV?
Mafans wa True Music ambao walikuwa wameona True Music ilikuwa imelala, hivi sasa ndio imeamka. Kwa sababu hivi ni jiwe juu ya jiwe. Yaani vigongo tunawaletea vigongo vikali sana. Yaani wataenjoy. Ndio, ni mambo makubwa sana tunawaletea, na wawe chonjo sana, wazidi kusogea, wasubscribe channel ya True Music, wazidi kufuatilia Moz Public TV. Yeah, ndio kitu cha mwisho cha kuongea.
Okay, ndugu zangu wana memba wa Moz Public TV, familia yangu ya ningependa tu kuwa si msikose kusubscribe, kulike, kushare ili muwe kuanza kupata video zetu zinazotoka siku kadha wa kadha. Na habari hapa Moz Public TV hazilali kwa sasa hivi, I say ni mpera mpera. So nyuma ya kamera ni director Boaz, asante kwa kuichagua Moz Public TV.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.